Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru waandishi wa habari wote ambao wameitikia wito huu na kuja kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Lengo kubwa la kuwaomba tukutane hapa ni kwa ajili ya event yetu ya Jumamosi na pia kwa ajili ya live recording ambayo itafanyika mwezi wa 11 ya Mercy Masika. Kikubwa nachoweza kuwaomba Watanzania waweze kufika siku ya Jumamosi kwa ajili ya kusikia ushuhuda wangu, wa kusikia testimony yangu. Kwa naomba sana sana wafike Jumamosi pale Mlimani City saa 4 mpaka saa 12, na ikiwa Mercy atakuwepo, Mabisa na John Lisu na nani? Na Glorious Worship Team. Kikubwa zaidi nilikuwa nataka kuwaambia Watanzania kwamba tumpokee Mercy. Mercy ni nahisi, yani niseme tu kama ni Mtanzania na yeye, kwa sababu alichokifanya kwenye maisha yangu ni ushuhuda namba moja wa kwanza, kwa sababu huyu ndo anajua jinsi gani nilivyopata matatizo, nilipoweza kufanya kila kitu, walifanya kila kitu mpaka kumuhifadhi mtoto wangu sehemu yake ya mwisho. Kwa hiyo natamani tumpokee kwa uzuri zaidi na Watanzania wote tumkaribishe siku ya live recording yake. Basi kila mmoja angekuja ili tuweze kumpa support na tumkaribishe zaidi na zaidi. Vingi nitaongea Jumamosi kwa sababu ndo siku pekee ambayo nitaongea maisha yangu na historia ya Pati kuanzia alipoanza kuugua na mpaka mimi kufikia hapa na yote yaliyoendelea. Kwa hiyo asanteni sana. Hawa ni waandaji na lengo kuu kwa siku hiyo ni Rhapsody. Hii pia mimi imenisaidia kiasi fulani katika maisha yangu ambayo yote nitayaongea Jumamosi. Imenisaidia, imenifanya nini mpaka nikadumu nayo kwa muda mchache. Niseme kwanza, ningeomba watu wote kwa ujumla wasije kama wanakuja kusikiliza tu ushuhuda wa Muna ameongea basi. Waje wamsikie Mungu. Waje ikiwa kwamba wanasikia ndio natoa ushuhuda, lakini ule ushuhuda umuombe Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani yao kwa kile ambacho naenda kukitamka. Yaani wasije kama wanakuja kumwangalia Muna, waje kwa kuwa wanakuja kusikia sauti ya Mungu na kumsikia Mungu. Na siku hiyo ya event, baada ya kuongea hayo yote, pia nitatoa ushuhuda wa vitabu vya Rhapsody na pia nitavigawa na kuwaelekeza sehemu gani katika hichi kitabu mimi imenijibu, kwa sababu imenijibu na imenijibu kwa haraka. Kwa hiyo nitamwelekeza kila mmoja nikishamaliza kutoa testimony.
Naitwa Mercy Masika na mpenda Yesu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. We thank God tumepata kumjua Muna. Amekuwa baraka pia kwetu. I think kitu ambacho tunaweza sema kama mimi na mume wangu David, loud, eh? Kitu ambacho tunaweza sema mimi na mume wangu David ni kwamba we are excited when we see akona genuine desire ya kumpenda Mungu, kumjua Mungu, na anajihusisha sana na watu wa Mungu. She really is hungry to grow spiritually, and so we are excited to be part of her life, to just stand with her spiritually and be a support in her life. Yes, nashukuru Mungu muziki wangu umeweza kufika Tanzania. It's a blessing ukiwa mwimbaji unaposikia muziki wako umefika Tanzania, and so we believe it will be a blessing on Saturday. Itakuwa King Solomon.
No, Mlimani City.
Mlimani City. Mlimani City tunaposikia ushuhuda wa Muna ambao ni powerful, ambapo Mungu, how God amemtoa from darkness to light. Yes. Kuna wimbo mpya ambao nimeutoa ambao unasema kwamba tumezingirwa na malaika. Unasema fungua macho uone jeshi la malaika limetuzingira. Fungua macho.
Macho uone jeshi la malaika, tutashinda vita. Wimbo ambao unajulikana sana ni Siwezi Jizuia Kusema Wako Wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Mbarikiwe sana mnapokuja Saturday.
Amen. Shule yako, tuombe kidogo shule yako.
Shule yako? Okay. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Huo ndio wimbo Muna anapenda sana. Okay.
Mi naomba kusema nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kuja kunisapoti na kusikia pia kile ambacho ingekuwa wengine mngeenda kufanya vitu vingine, lakini mlitoa muda wenu pia kuja kunisikia ni nini nahitaji kukisema. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki moyo wenu. Siku nyingine hata nikiwaita tena naomba jamani msinikatalie. Mungu awabariki sana.